Ni masala ambayo maulamaa wetu wamekhtalifiana. Kwa hiyo nimekuja hapa na majibu kupitia vitabu tofauti. Kwanza tukienda katika kitabu cha Fiqh Sunna mujalladi wa pili, katika masharti ya ndoa kuna sharti la kupatikana walii. Alipomzungumzia walii akasema waishtaratu fil walii alhurriya, kuna masharti kwa huyu walii huyu ili ndoa isihi, basi kuna masharti. Kwanza alhurriya, walii awe huru, kwa maana asiwe mtumwa. Akiwa mtumwa, maana yake ndoa haitasihi, hawezi kusimamia wilayatu tazwiji libintihi. Kwanza alhurriya, lakini pili walaqli, vile vile walii lazima awe na akili. Mwenda azimu hawezi kuwa walii. Lakini pia walbulughu, na awe ameshabaligh, kwa maana mtoto mdogo pia hafai kuwa walii. Hizi ni sifa ambazo anahitajika kuwa nazo walii. Walbulughu, awe ameshabaligh, sawaan kana almaula alayhi musliman au kafir au ghairi muslim. Akasema ni sawa tu huyu ambaye anasimamiwa uwalii, yani mwanamke ambaye anakaliwa uwalii, ni sawa alikuwa Muislamu au alikuwa ni kafiri, lakini huyu walii lazima awe amebeba hizi sifa, awe Muislamu, awe huru, awe ameshabaleghe na awe na akili. Fala wilayatan lilabdi, hakuna uwalii kwa mtumwa. Mtumwa hawezi kuwa walii, wala majnun, wala mwenda azim, wala sabiyin, wala mtoto mdogo. Kwa nini? Liannahu la wilayatan, kwa sababu hakuna uwalii liwahidi min haulai, hata kwa mmoja katika hawa watatu waliozungumzwa, mwenda azimu, mtoto mdogo, mtumwa, hawa hawana uwalii hata ala nafsihi, hata yeye mwenyewe kujisimamia sheria haimruhusu. Mtumwa yeye mwenyewe kujisimamia ya kwake sheria haijamruhusu, anasimamiwa kila kitu. Vile vile mwenda azimu hata mali yake mwenyewe ni mahjur, anasimamiwa kila kitu. Kwa hiyo kama yeye mwenyewe hawezi kujisimamia, kwa hiyo hawezi kuwa na mamlaka ya kumsimamia mwingine. Faaula, kwa kuwa yeye hawezi kujisimamia, basi ni bora zaidi au ni aula zaidi alla takuna lahu wilayatan ala ghairihi, ya kwamba hana nafasi yeye ya kumsimamia mwenziwe asiyekuwa yeye. Wayuzadu ala hadhihi shuruti akasema panazidishwa kwenye sharti hizi rabi, hizi sharti nne inazidishwa jambo la nne, wa huwa alislam, kwamba wali lazima awe Muislamu. Lakini wali atatakiwa kuwa Muislamu idha kana almuwalla alayhi, akiwa yule asimamiwaye uwalii ni muslima na yeye ni Muislamu. Fa innahu la yajuzu an yakuna lighairi muslimi, haiwezekani ikawa aolewaye ni Muislamu alafu akasimamia kifungo cha ndoa ambaye si Muislamu, haiwezekani. Yaqulu Allahu ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walan yaj'ala Allahu lilkafirina ala almu'minina sabila, Allah hajajalia na hatojalia kafiri yoyote kwa Waislamu kuwa na njia ya kumsimamia na kumwendeshea mambo yake. Kafiri hawezi kupata nafasi hiyo. Halafu akasema adam ishtirati aladala, kwa upande wa fiqh sunna anasema hakuna sharti ya uadilifu. Kuna baadhi ya watu au mashekhe au baadhi ya madhahib wameweka sharti walii kwamba ili ausimamie ndoa na ndio lazima ndoa iwe sahihi, lazima kupatikane adalatul wali, wali awe na uadilifu, na uadilifu manake awe ghaira fasiq, asiwe fasiq. Hapa itakuwa ndio swali letu lilipokuja kwamba sasa huyu mtu ambaye amemuingilia mtoto wake manake atakuwa ni fasik au sio? Sasa kwenye kitabu cha Fiqh Sunna anasema adam ishtirati aladala, Hakuna sharti ya kuwekwa kwamba walii kwamba lazima awe na adala, sharti hiyo haipo. Anasema akasema, wala yartaritu aladalatu fil walii, hapashartishwi uadilifu kwa walii, idh, kwa sababu alfisqu ule ufasik wa walii, la yaslubu ahliyatu atazwiji, haumnyang'anyi walii ustahiki wa kusimamia ndoa ya mwanawe. Ule ufasiki wa walii la yaslubu ahliyatu atazwij, haumnyang'anyi walii uhaki yake ya kuweza kusimamia ndoa hiyo, illa isipokuwa idha kharaja bihi lfisq, pale ule ufasiki utakapomtoa yeye ila hadi tahatuki, akafikia katika mpaka sasa wa kuwa tena yeye amezidi, kwa maana ufasiki wake ni wa hali ya juu mkubwa sana, hapo tena hakuna budi wali haupati. Fa inna alwaliyi fi hadhihi alhala, uwalii katika mazingira hayo ya kwamba akashakuwa fasiki mkubwa, yani ufasiki wake umezidi, hapa anasema akiwa hali kama hiyo, la yu'tamanu ala ma tahta yadihi, hapana uaminifu tena kuaminiwa yeye kuweza kusimamia yale yaliyoko katika chini yake, milki yake. Kwa wakati huo, fayaslubu haqqahu fil wilaya, atanyang'anywa haki yake ya uwalii. Walii akiwa ni fasiki, ufasiki wa hali ya juu, hapa haki ya uwalii atanyang'anywa, atakuwa uwalii kwake haupo. Lakini ufasiki huu wa kawaida haumnyang'anyi walii kusimamia kifungo cha ndoa cha mwanawe. Hiyo ni kitabu cha Fiqh Sunna. Kwa maana hii, kwa kipengele hichi, nafikiri tunakubaliana sote kwamba kitendo cha zinaa ni ufasiki wa hali ya juu. Ikiwa baba amemuingilia mwanawe, hichi ni kitendo kinachoonyesha ufasiki wa hali ya juu. Kwa hiyo ina maana kama ufasiki wa hali ya juu, kwa mujibu wa maneno haya hapa, hafai kuwa walii kumsimamia uqdata tazwiji libintihi, atakuwa hawezi kusimamisha aqdu nikah. Hicho kilikuwa ni kitabu cha Fiqh Sunna juzuu ya pili au mujalladi wa pili, na ulikuwa ni ukurasa nambari 499. Lakini tukija katika kitabu Kifayatul Ikhyar, kuna kitabu kinaitwa Kifayatul Ikhyar, hii ni sharh ya Ghaya. Yeye amesema hivi katika ukurasa wa 344 mpaka 345, akasema wayaftakiru lwalii wa shahidani, wanahitaji walii na mashahidi wawili wale katika ndoa, ili ikubalike kunahitajika kwao sita shurutin, lazima akamilishe masharti sita. Walii na shahidi anayesimamia ndoa kunahitajika masharti sita ayakamilishe. Kwanza alislam, awe muislam. Pili albulughu, kama kule awe balighe. Tatu alaqil, awe ni mwenye akili. Nne hurriya, awe ni huru, yani asiwe mtumwa. Tano adhukura, awe mwanamme, hakuna walii wa kike. Lakini sita alislam, sita aladala, awe muadilifu. Hapa kwenye adala ndipo tunapocheza na swali letu, eh? Kwenye uadilifu ndio tunapocheza na swali letu lililoulizwa kwamba ina maana walii ili ndoa iwe sahihi anahitaji awe na kitu kinaitwa nini? Adala. Akikosa adala hawezi kusimamia ndoa, na ndoa akisimamia manake itakuwa haijakubalika. Sasa hii adala hii akasema hivi, qauluhu, kauli yake aliposema aladala, hii ikhtiras bihi au ikhtaraza bihi, amekinga hapa an ghairiha, kumkinga mwingine asiyekuwa adil. Falfasiki, kwa mfano mtu ambaye ni fasik, hal yali tazwija mawaliyatihi, anaweza kusimamia kumuozesha mwanawe? Fihi khilafun, katika Kifaya akasema katika hilo kuna khilafu ulama, khilafu muntashiru, khilafu za maulamaa zimeenea katika hilo. Almadhhabi, kwa mujibu wa madhhabi, annahu ni kwamba La yali, walii ambaye ni fasiki kwa mujibu wa madhhabi ya Kiimam Shafi hafai kusimamia ndoa, kwa maana akisimamia ndoa akikaa uwalii itakuwa ndoa hiyo haikufungika. Anasema annahu la yuwali, hawezi kuwa walii. Kawilayati lmal, akasema sawasawa na uwalii wa mali, usimamizi wa mali. Mali wewe huwezi kumpa mtu ambaye sio adala, si muadilifu, akaweza kuisimamia mali yako, hafai, kwa sababu si muadilifu. Ili aweze kusimamia mali anahitaji mtu awe adala. Kwa hiyo anasema vile vile katika ndoa kwenye wilaya vile vile kalwalii ala almal, ni sawa sawa na usimamiaji wa mali. Lakini akasema walikaulihi, na kwa ushahidi wa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema la nikaha illa biwalii murshid, hakuna ndoa ila lazima ndoa hiyo ipatikane walii, tena walii wenye aye murshid, aliyeongoka. Hadithi hii katika Kifayatul Khiyari akaitilia nambari akasema imepatikana Fathul Bari, katika kitabu cha Fathul Bari, yani sharhi ya Imam Bukhari hiyo, katika juzuu ya 9 sahifa au nambari 98. Ai, yani aliposema kwamba wali murshid, Mtume sallama anakusudia ni rashidun, yani huyo wali awe ni rashid, awe ni mwenye kuongokewa. Lianna alfiska, kwa sababu ufasiki yakdihu, unatia kasoro fi shahidi, katika mambo ya ushahidi. We ukiwa shahidi alafu ukawa na ufasiki ndani yake, tayari umepatikana kasoro, hakubaliki shahidi huyo. Fakadha fil wali, basi hivyo hivyo katika uwalii. Walii akiwa na sifa ya fasik, basi hawezi kuwa walii. Hiyo ni sifa ambayo itatia kasoro na itatia aibu katika uwalii wake, kwa hiyo itakuwa si walii. Karik akasema sawa sawa na mtumwa. Mtumwa kawaida, kabla ya kuwa mtumwa alikuwa anafaa kuwa walii kumsimamia mwanawe, lakini alipopata sifa ya utumwa amekosa sifa ya uwalii kumsimamia mwanawe katika ndoa. Basi huyu vile vile na yeye anapopata sifa ya ufasik hafai tena kuwa walii kusimamia kifungo cha ndoa, kumuozesha mtoto wake. Sawa jamani, eh? Wayustathna min hadha, lakini akasema panavuliwa katika hili la kwamba walii wa ndoa lazima awe adala, awe ni adil, asiwe fasiki. Hapa panavuliwa sayidu, bwana wa mtumwa. Tukisema bwana, manake mtu ambaye kamiliki mtumwa. Yule aliyemiliki mtumwa yule anapotaka kumuozesha yule ambaye alikuwa mtumwa wake, alimuacha huru, aliachwa huru, anakuwa yule muachaji huru ni walii kwa yule almaula wake au la almu'tik. Sasa huyu wali, huyu sayidi huyu, yeye katika kumuozesha mtumwa wake ambaye hahitajiki yeye kwamba awe adil, hata akiwa fasiki, yeye atakuwa ni nani? Ndio walii wake. Avuliwa huyu peke yake. Sayyid fa innahu yuzawiju bint amatahu, yeye atamuozesha mjakazi wake, walau kana fasika, hata kama huyu sayyidi ni fasik. Kwa nini? Liannahu yuzawiju bilmilki, kwa sababu huyu sayyidi anamuozesha amati yake kwa sababu ya kumiliki, yeye amemmiliki yule, anakuwa anahesabika kama, unajua mtumwa anakuwa kama nusu binadamu nusu mnyama. Mtumwa anakuwa nusu binadamu nusu mnyama. Kwa sababu gani? Binadamu kawaida hauzwi, lakini mtumwa anauzwa. Kwa hiyo kwa sifa hii kwamba anaweza kuuzwa, ni sawa sana mtu kamiliki ng'ombe wake, akiamua anamuuza, kasoro kumchinja tu. Tuko pamoja eh? Sasa huyu yeye anamuozesha mtumwa wake ni kwa sababu ya ile milki tu kwamba kammiliki. Kwa hiyo hakuhitajiki adala pale, akiwa mwadilifu asiwe mwadilifu, huyu anavuliwa, yeye atamuozesha mtumwa wake pasi na sifa ya adala. Lianahu yuwazu bilmilki ala alasahi, kwa mujibu wa msimamo uliokuwa sahihi. La bilwalaya, yeye hamuozeshi mtumwa wake kwa uwalii, kwa umiliki. Alafu akasema waalam, tambua wewe, Anna Rafi'i, kwamba Imam Rafi'i katika wanafunzi wa Imam Shafi wakubwa, qala, amesema inna akthara almutaakhirina, hakika wengi katika maulamaa wa sasa, afta, wametoa fatwa bi anna alfasiq, ya kwamba wali fasiki yali atakuwa na mamlaka ya kusimamia ndoa. Wale wa zamani wao walikuwa wanaona wali fasik hawezi kusimamia wilayatu tazwiji, lakini mutaakhirina kwa mujibu wa Imamu Rafi'i anasema kwamba watu wa kishafi almutaakhirina wao wanaona bi anna alfasik afta bi anna alfasik yali, kwamba fasik anaweza kusimamia ndoa. Tunafahamiana uzuri, kwa maana hata na huyo na yeye ambaye kauliziwa anaweza kusimamia nini? Kumuozesha mwanawe. Kwa nini? Akasema la siyama alkhurasaniyuna, hasa hasa maulamaa wa Khurasan wametoa fatwa hiyo kwamba mzee au walii aweza akasimamia kumuozesha mwanawe hata kama si adala, ni fasik, aweza kusimamia. Wakhtarahu Rawayani, na pia msimamo huu akauchagua Imamu Rawayani. Qala an-Nawawi, na akasema Imamu Nawawi akasema wasuila al-Ghazali, ameulizwa Imam Ghazali fi wilayati al-fasiq, kuhusiana na uwalii wa mtu fasik, vipi aweza fasik kumwozesha mwanawe? Faqala, Imam Ghazali akasema innahu law salabnahu alwilaya, hakika kama tukimnyang'anya huyu uwalii basi lantakalat ila hakimi, uwalii utabidi uende kwa kiongozi. Kwa sababu kishafi, kwa mfano baba akiwepo, baba anatakiwa ni baba tu, mwingine yoyote hawezi kuozesha. Ikiwa baba ndio hana sifa ya kuozesha, basi moja kwa moja ni hakim, kadhi ndio anakuwa walii. Sasa anasema huyu baba huyu, Imam Ghazali asema tukimnyang'anya uwalii, tuseme huyu fasik hafai, uwalii moja kwa moja itabidi anayesimama pale ni nani? Alhakim. Sasa ikaenda kwa hakim, maana yake nini? Hakimu tukiipeleka hazio kwa hakimu, yartakibu ma nufasiquhu bihi wali, hakimu atayafanya yale ambayo sisi tumeyachukia tukayaona kwamba ni ufasiki, tutakwenda yakuta kule, kwa sababu huyu na yeye hakimu sharti yake ni kama yule sayidi. Tumeona hapa sayidi hakuna sharti ya kwamba lazima awe mwadilifu. Vile vile hakim, kadhi, hakuna lazima na hakuna sharti ya kwamba huyu hakim lazima awe mwadilifu. Hakimu kwa yule ambaye hana walii, yeye ndiyo walii wake. Tena yeye hakimu awe fasiki awe adil, hali yote kuwa nayo ndiyo anakuwa walii wake. Sasa tukimnyang'anya huyu mzee kwamba wewe walii huna, itabidi walii akawe nani? Hakimu. Tukimpeleka kwa hakimu, hakimu atakuwa zile sifa tulizozikimbia huku kule zitakuwa ziko. Toto tumefanya nini? Tumekimbia, tumebana, manake wewe fasik, si ndio? Tunampelekea hakim, hakimu naye pia fasik. Sasa huku umekimbia nini? Umekwenda kufanya nini? Asema tutalifanya lile tulilolikataa huku, lau salabnahu alwilaya lantaqalat ila hakimi yartakibu ma nufasiquhu bihi wali, kile tulichokiona sisi ni ufasi kwa walii, basi kule kitakuwepo. Wa illa, na kama itakuwa yule hafai na yeye, basi fala. Kama ikiwa kwamba yule tutasema kwamba lazima awe na yeye awe ni adala, basi huyu itabidi asiolewe kiama, kwa sababu atakuwa hana walii wa kumuozesha. Itakuwa hana walii wa kumuozesha kwa sababu fasiki, mzee fasik, wali nani, hakim pia fasik. Kwa itabidi huyu tutoe fatwa tuseme huyu hafai kuolewa kwa sababu hana walii wa kumuozesha. La, Kwa maana hii Imam Ghazali anakuja kusema kwamba huyu mzee wake, walii wake huyu, hata kama ni fasiki, basi atafaa kusimamia nini? Aqdatu tazwij. Tunaelewana nafikiri. Qala an-Nawawi, akasema Imamu an-Nawawi pia na yeye, wa hadha alladhi qalahu, na hichi alichokisema Imam Ghazali hasanun, ni kitu kizuri sana. Kwa maana hiyo akasema fayambaghi an yakuna al-amala bihi wallahu a'lam. Akasema fayambaghi, inatakikana an yakuna al-amala bihi, iwe utendaji kazi utendewe kwa mujibu wa fatua hii. Jamani, huo uadilifu sasa hivi uliozungumzwa tukiufafanua hapa mtakimbia, na inshallah muda ukiwepo mtaona ndoa hakuna kutakuwa. Hayo masharti yaliyotajwa kwamba lazima wali awe adala, tutachambua huo uadilifu wenyewe uliokusudiwa ni upi, halafu tutaona wewe huyo uliyemuoa, samahanini, ndoa yako imekubalika au haikukubalika. Tena tukiondoka hapa sije nikaulizwa, shekhe, mimi nitafunga upya au nitafanyaje? Hapana, utajijua mwenyewe, kwa sababu Allah alisema la tasalu an ashya'in tubda lakum tasukum. Sasa mmeuliza wenyewe. Sasa mkija mkirudi hapa mkaenda mkatengua ndoa zenu, mie simu. Kwa hiyo kwa mujibu wa kauli hizi tunaona mpaka sasa hivi kwamba kumbe maulama wako msimamo hiyo miwili, wako waliokamata kamba ya kwamba lazima walii awe adala, si adala hafai. Wako wengine wakasema sifa ya uadala si sharti, kule kuwa si adala hakumnyang'anyia yeye uwalii. Tupo pamoja eh? Lakini watu wa Kishafi wa zamani wakasimamia kwamba lazima adala. Hawa wa kisasa wamekuja kusema kwamba sifa ya uadilifu haimzuii mtu eh? Ndio maana wakafika kusema kwamba ukimnyang'anya huyu basi itabidi apelekewe nani? Kiongozi wa nchi, yeye ndiye walii wake. Sasa sijui huko utakuwa huko hiyo adala au haipo, utajua wewe. Hicho kilikuwa ni kitabu cha Kifayatul Khiyar. Lakini tukija kwenye kadhaa kitabu Minhaji Talibina, kitabu cha Minhaji Talibina wa Umdatil Muftin cha Imamu Nawawi, na yeye pia katika sahifa nambari 80 kasema hivi: yamna'ul wilayata riqa, unazuia uwalii utumwa. Yani mtu akipata utumwa, ile sifa ya utumwa tayari inamzuia yeye kutokuwa walii, hawi walii tena. Riqa, utumwa. Wasoba, na utoto, akiwa mtoto hajawa walii. Wajunun, na wendaazimu. Wafisq, na ufasiki. Hapa ndio pahala petu, na ufasiki unazuia. Lakini ghaira al-imam, akasema ukimtoa imamu, yani kiongozi wa nchi, yeye atakuwa walii pasi na sifa, hajalishi kuwa ni fasik. Wa hajrun, na vile vile sifa ya hijru, mtu akiwa yeye ni mahjuru min ash-shar'i, yani kuna watu ni mahjuru. Kwa mfano mtu safihi ambaye hajielewi, haongozi mambo, akili zake kidogo si mwenda azimu, lakini yupo yupo, sijui tunamwita mpumbavu, sijui katika lugha yetu. Huyu ni katika watu mahjuru kisheria, wanazuiwa kuendesha hata ya kwake yeye, awe na mali yake mwenyewe, basi sheria inamzuia, hawezi kuendesha mali yake, lazima isimamiwe na mtu katika walii wake. Hawa wakiwa na sifa hizi wananyang'anywa sifa ya uwalii, wanakuwa hawana. Wakhtilalu nadhri, na mtu akiwa na mitazamo yasiyokuwa ya sawa. Wa khilafu dini, na watu wakitofautiana dini, uwalii hamna. Akiwa walii ni kafiri, huyo anayekaliwa walii Muislam, hapo uwalii haupo. Wakadhalika, hiyo ilikuwa ni Minhaji al-Talibina. Lakini vile vile ukija kwenye kitabu Fathul Muin, Fathul Muin na yeye vile vile katika ukurasa wa 102 amesema wa shartu fil wali, sharti ya wali adalata, lazima awe ni mwadilifu, wa hurriya, awe ni huru, asiwe mtumwa, wa taklif, na awe kesha kuwa mukallaf, yani asiwe mtoto mdogo. Akasema fala wilayatan lifasiq, Hakuna uwalii kwa fasik, muhuni tunaita kwa lugha nyingine. Fasik akasema hana uwalii ghaira al-imam, isipokuwa kiongozi al-a'zam, yule kiongozi mkubwa yani wa nchi, yule yeye anaweza kuwa walii hata kama si muadilifu. Lianna alfisqa, lakini huyu mwingine yeye anasema lazima awe muadilifu kwa sababu ufasiki yakdihu fi shahada. Ufasiki, mtu akiwa na sifa ya fiski unatia kasoro kwenye ushahidi, akiwa ni shahidi fasiki hakubaliki. Basi anasema fayudhi'u alwilayata kariq, vile vile na uwalii, akiwa mtu ni fasiki atapoteza sifa ya uwalii kama vile riki, kama vile utumwa. Hadha huwa almadhhabu, hii ndiyo madhhabi inavyokwenda. Lilkhabari sahihi, wamekwenda kwenye msimamo huo kwamba fasik hafai kuwa walii kwa hadithi sahihi ile tuliyoisoma na ukaileta, akasema la wilayatan illa liwaliyi lmurshid, hakuna uwalii ila walii awe ni walii ambaye murshid, yani rashid, kwa maana asiwe fasik, ghairu fasik. Wakala baadhuhum, lakini wakasema baadhi yao annahu yali, wakasema huyo fasiki anaweza kusimamia, anakuwa walii. Walladhi ikhtarahu an-Nawawi, na msimamo aliyouchagua Imamu an-Nawawi kabni Salahi, ni kama msimamo wa Ibn Salahi wa Subki, na kama msimamo wa Ibn Subki wa Subki, wamechagua hivyo. Wa afta bihi al-Ghazali, na Imam Ghazali kama tulivyoona ametoa fatwa hiyo kwamba anaweza kuwa walii. Min bakai wilayatan lilfasiki, wao wametoa fatwa kwamba unabakia uwalii hata kwa mtu fasiki bado atakuwa walii. Haithu, kwa nini wakaubakisha uwalii kwake? Kwa sababu tantakilu lihakimi fasiki, ukiuondoa kwake yeye uwalii utakwenda kwa hakim ambaye ni fasiki vile vile, kwa hiyo utakuwa hujafanya kitu. Hicho kilikuwa kitabu chingine. Lakini vile vile kitabu Fathul Qarib Majid, nacho pia katika saifa 44 amesema hivi naye, yaftakiru alwali washahidani ila sitati shuruti, anahitaji wali na shahidi wawili wanahitaji masharti sita kama tulivyotaja kule nyuma. Ndio yale akaleta ile al-adala, akataja na uadilifu huko nyuma kataja, lakini mwisho akasema al-adala. Alafu sharihi akasema asadisu, sharti la sita, al-adala, ni uadilifu. Kwa hiyo fala yakunu alwaliyu fasiqa, akasema wali fasiki hawezekani kuwa wali mtu ambaye ni fasik. Tupo jamani? Tukitoka hapo napita kwa ufupi ufupi kwa sababu vyote vinazungumza kitu kimoja. Kuna kitabu chengine pia kinaitwa Umdatu Salik, nacho pia kasema katika ukurasa 102, 152 sio 102, amesema athalithu alwali, katika nguzo au sharti za ndoa ni walii. Fala yasihu illa biwaliyin dhakari, haisihi ndoa ila papatikane walii awe mwanamme mukallaf, awe tayari ni mukallaf, yani kishafikia balighe, hurrun muslimu, awe ni muungwana muislamu, adilun, awe ni muadilifu, tamun nadhur, awe na mtazamo uliokuwa sahihi. Fala wilayatan limraati, akasema hakuna walii kwa mwanamke, hawezi kuwa walii. Wasabii, na mtoto mdogo, wa majununi, na mwenda wazimu, wa raqiqin, na mtumwa, wa kafir, na kafiri, wa fasikun, na fasik, hawezi kuwa nani? Walii. Kwa kauli hizi ina maana yule mtu wetu hafai kuwa nani? Walii. Tunafahamiana sijui? Tukitoka hapo tuje kwenye kitabu kinaitwa Sharh al-Mumti fi Zadi al-Mustaqni, ni volume ya 12 au mujallad 12. Anasema hivi asadisu, anasema katika sharti za walii, kauluhu, kauli yake aliposema wal adala, kwamba lazima walii awe muadilifu. Akasema hivi wahiya istiqamatu din, uadilifu manake mtu awe na msimamo wa dini. Tunakuja sasa tuwe makini. Uadilifu manake ukiambiwa imani wali awe adil, nini maana ya adala? Manake aladala hiya istiqamatu dini, ni msimamo wa dini, walmurua, na awe na murua nzuri. Sijui Kiswahili murua twahitaje? Murua, murua.
Nisaidieni kidogo. Tabia nzuri, sawa eh? Ndiyo adala eh? Kwa hiyo wewe ukiwa hauna msimamo mzuri wa dini halafu huna tabia nzuri, shekhe wewe manake sio adil. Manake wewe kwa wale wanaosema lazima awe wali awe adil, wewe hufai. Tupo eh? Fa ghairu al-adili la yasihu, ambaye si mwadilifu haisihi ndoa, haisihi an yakuna waliyan, hasihi kuwa walii. Kwa nini? Liannaha wilayatun nadhariya, kwa sababu uwalii ni uwalii wa kimtazamo, ni uwalii wa kimtizamo. Yundharu fiha alwali, utazamo ambao anaangaliwa wali, ma huwa alaslahu, ni yupi ambaye anakuwa yeye anasilihi zaidi lilmar'a, kwa mwanamke au kwa yule mtoto wa kike. Nani ambaye ni aslahi zaidi kwa yule mwanamke? Ndio uwalii huo, adala. Kwa anasema fayashtaritu fiha alamana, kwa maana hiyo yeye ndio msimamiaji, inashartishwa lazima awe na uaminifu. Walfasiq, na fasiki ghairu mu'taman, fasiki si mtu mwenye kuaminika. Hata fi khabari, haaminiki hata kwenye habari zake mwenyewe akizitoa, mtu ambaye fasiki haaminiki. Fakaifa fi tasarrufihi, vipi tukubali matendo yake, tasarufati zake, ikiwa yeye hakubaliki hata habari akikuletea kuna moja mbili tatu hakubaliki, vipi katika matendo yake yakubaliki? Hakubaliki. Wallahu azza wa jalla yakul, wakati Allah mwenye nguvu atukuka anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, akikujieni fasiki na habari yoyote msipokee, itafutieni uhakika wa habari hiyo. Kwa hiyo kumbe fasiki hata habari haikubaliki mpaka kwanza ichunguzwe. Antusibu qauman bijahala, eh? Suratul Hujurat hiyo. Kwa hiyo sema idhan, kwa hivyo alfasiqu, fasiki la yasihu an yakuna waliyan ala bintihi, hawezi kuwa walii kwa binti yake. Tunafahamiana uzuri. Wala ala ukhtihi, wala hawezi kuwa walii kwa dada yake. Wala ala binti akhihi, wala hawezi kuwa walii kwa binti wa ndugu yake. Wama ashbaha dhalika, na wafananao na hao, yale wote ambao yeye kikawaida alikuwa anaweza kuwa walii, hawezi kuwa walii tena. Walakinna alfuqahau fi hadha albabi, lakini wanawavuoni katika mlango huu, khaffafu ba'dhu shay, wamefanya takhfifu katika baadhi ya mambo. Fakalu, wakasema takfi aladalatu dhahira, wakasema kwamba huu uadilifu unaokusudiwa hapa unatosha hata ule uadilifu wa dhahiri tu, ule uadilifu wa dhahiri tu, kwamba kidhahiri akionekanwa mtu kwamba yuko vizuri, unatosha uadilifu huo, sio ule wa ndani kabisa, unatosha hata ule uadilifu wa dhahiri tunao sisi. Fa idha kana hadha alwali dhahiruhu salah, ikiwa wali huyu dhahiri yake nje yake anaonekana ni salaha, ana wema, kwamba kidhahiri anaonekana mtu mzuri, basi inafaa. Lakin fi batin amrihi laisa bisalih, lakini ikawa ndani yake si salih, si mtu mzuri. Mathalan, kwa mfano, yashrabu dukhan, mfano mtu afuta sigara. Sasa tunakuja hapa, yashrabu dukhan, avuta sigara, wewe wamuita huyo adil? Sheria inasema usio adil, ghairu adil, yashrabu dukhan. Kwa kama si adil tena, hii ni katika nini, nadharia dhahiria, ni katika mambo ya dhahiria unayaona hayo. Lakini tuchukulie mfano anavuta sigara, yashrabu dukhan, lakini fi baitihi, ye avuta ndani, huku nje ukimwona ni shekhe tu. Kuna shekhe mmoja nilimuona, kuna siku moja alipata shida huyo, katika mashekhe wetu hapa hapa mtaani, sikwambii ni nani. Nilikuwa natoka zangu mjini, siku nilipita zamani sana huku bondeni huku, nilikuwa natembea na miguu, natoka zangu nakuja huku, naye anateremsha anakwenda huku, ana jinga lake shekhe. Sasa hapo bondeni si mnajua kuna uwanda mkubwa kidogo. Sasa kesha tokeza na mimi niko kule, mimi nishaona, naye akajua hana jinsi, ule moshi sio aliumeza moja kwa moja ili nisiuone, lakini mimi nilishamjua. Sasa ikaanza kushikwa hapo, si ndio? Ikashikwa hapa, lakini mimi nikawa naitizama kidogo hivi kijicho ujicho, tukapita tukasalimiana, alafu akenda zake. Alipofika mbele mimi nikasema namchungulia, katoa mwenyewe anaendeleza, lakini mitaani haonekani kwamba avuta sigara. Sasa huyu si adil, si ndio? Huu si katika murua, lakini si dhahiri, manake hatuuoni sisi, tuko pamoja, hatuuoni, si anajificha. Kwa hiyo huyu uadilifu wake unatosha, kwa sababu ule murua mbaya ambao anajificha si dhahir, haonekani. Tunafahamiana uzuri. Lakini je, yule ambaye anajulikana? Sasa usije ukaniuliza kama umeozeshwa na wavuta sigara, utajua mwenyewe. Usije ukaniambia sasa shekhe, nafanya ndoa yangu kwa mufti, nenda. Mie sio mufti. Wamo wavuta sigara huko, mkikasirika kasirikeni tu. Yashrabu dukhan fi baiti fahadha adlun dhahira, huyu madhala anajivutia ndani huko, hii dhahira ataonekana ni nani? Ni mwadilifu, lakini walaisa adlan batina, ndani kabisa si mwadilifu, kwa kuwa ndani mpaka ndani, si hatuchunguzi ndani, tunaweka nje. Kwa hiyo fayasihu an yakuna waliya, kwa kuwa huyu ndani ajificha huko, si hatumuoni huyu, inasihi kuwa nani? Walii, kwa sababu tutasema huyu ni adala, kwa sababu yale mambo ghairi ambayo kwa si murua mzuri sisi hatufanyeje? Hatuyajui, hatuyaoni. Tupo pamoja? Walladhi yataamalu birriba, haya mwingine ana miamala ya riba. Maana msimuone ukamuingilia binti yake tu mkaona ndio hilo kubwa peke yake, tukaanza kumuangalia sawa na wale ambao wanafanya miamala ya riba, huyu naye si adala tena, alanan, wazi wazi anajulikana, anachukua mikopo ya riba na kufanya anaamili na kiriba. La yuzawiju bintahu, huyu hafai kumuozesha binti yake kwa sababu si adil. Sasa kama na wewe wachukua mikopo ya riba na kushafanya harusi, alafu ukamshika mtu mkono kama na kuozesha binti yangu, maana yake kwa mjibu wa misimamo hii wewe si adil, kwa hiyo sifa ya uwali hauna. Walladhi ikhtaba shakhsan, yule ambaye anamsengenya mtu, kasema hapa hatoki mtu leo, mmenichokoza kusudi. Mimi hapa nakwenda tafsiri Qur'ani, mmenileta kwenye fikihi makusudi, mnanileta mimi, nilikuwa sitaki kujibu masuala ya ndani ya nje ya mada. Mmekubali wenyewe, subirini muone. Ehe, maana nikikwambieni bwana seli liko nje ya mada hilo, msiniulize hilo, tuliacheni, mnaniwekana kuoneeni. Tunakwenda. Walladhi ikhtaba shakhsan min almuslimina, mtu ambaye amemsengenya, anawasengenya watu katika Waislamu, walau maratan wahida, hata kama ulifanya mara hiyo, fi umri, katika umri wake, walam yatub, na akawa hakutubia, la yuzawijuha, na huyu si adil, hawezi kumuozesha nani? Liannahu fasikun ghairu adil, kwa sababu ni fasiki, si mwadilifu. Utasemaje hapo? Au rajulun yamshi fi suki, au mtu atembea marikiti, wa huwa yakulu taama, apita akila sokoni. Sokodoma pale mashaikh nawakuta pale, huwa mimi nawaambia siku zote mnafanya kitendo sicho. Wewe unakula sokoni, si murua mzuri vile vile, na maana sio si adili hiyo. Sasa sijui Sheikh, tukirudi hapa tutakwenda kulala na mama au tutabidi leo tubadilishe vitanda, kila mmoja amwambie bwana leo kila mmoja chumbani kwake mpaka tuje tusahihishe ndoa yetu upya. Shijabir, lichokoza wenyewe. Allah alisema ya ayyuhalladhina amanu la tasalu an ashiya in tubda lakum tasukum. Kuna mambo kwanza msiyaulize, mkijibiwa mtakereka mengine. Sisimami mimi, hata ukiniambia simama sisimami mpaka nifike nilikokwenda. Naam. Anasema yakulu tama fala yuzawiju bintahu. Kwa nini? Li'annahu lam yasta'mil almurua, kwa sababu huyu hakutumia murua, hana murua mzuri. Yaani zama zetu hizi ingekuwa ni zama zile za kupokelewa hadithi, Hadithi zote zama zetu zingekatalika, kwa sababu miongoni mwa sifa za kukubaliwa hadithi lazima adalatu ruwati, kupatikana adalatu ruwati na uadilifu, manake zote hizi ni sifa za adala. Sasa leo shekhe, wala barabarani ni wengi, tena wala wao tu. Kuna watu ukienda pale hivi sasa pale Sokodomo pale kuna machinchira pale, maustadhi utawakuta pale wanajikatia machinchira. Uko kwake uko watu hawajanywa supu miaka sijui mingapi, ye kila siku anaoda. Huo uadilifu huo? Usimuone wale muingilia mwanawe na wewe si adili. Kwa hiyo ukitaka kuozesha mwanao utafute sijui walii upeleke wapi, utapeleka kwa hakimu. Wa kana fi zamani bil awwal aidan, na ilikuwa zama za kwanza huko vile vile, alladhi yashrabu alqahwata fi shari'i, huko zamani huko ilikuwa pia yule anayekunywa kahawa njiani, yu'tabaru khilafa almurua, pia inazingatiwa kisheria mtu yuko kinyume na murua nzuri. Mashekhe wanaoda kahawa nini mwingine sijui arkasu meta kuita sijui nyingine majuanyie arkasusi sijui, zote hizo wanasema hao maulamaa wa zamani. Basi pia yule ambaye anajinywea kahawa umo barabarani umo, basi pia naye anazingatiwa kwamba hana murua nzuri, manake si adala vile vile, hafai. Wewe huju kahawa huko huko nyumbani kushawapelekea angalau japo siku moja, au wajinyia wewe tu. Walakin alana bilaks, nasema zamani iko, lakini leo wasema iko kinyume chake. Leo inaonekanwa ni kawaida tu watu kujilia wapi? Barabarani. Utamkuta shekhe mzima na midevu yake kama ya kwangu, shekhe tupo kakaa pa mama mtilie pale, wala hakuna sababu saa nyingine, maana zikuwepo sababu sawa, pengine wewe umekwenda safari uko mbali na nyumbani kwako, hapo hakuna jinsi, lakini shekhe uko hapa na hapo, basi washindwa kuchukua kwenda kuchukua chombo ukaenda ukanunua mkala na watoto wajilia peke yako huko. Unamkuta mtu kakaa shekhe, ndevu zote zimeroa mafuta yanafupa, anajitafutia peke yake. Zamani ilikuwa wewe unaambiwa si adala, kwa hiyo huwezi kusimamia ndoa. Lakini sasa shekhe asema bilaks, yaonekana ni kawaida hiyo. Fannasu alana, watu leo hivi saru, wamekuwa wao yasnauna hadha fi shari'i, wayafanya haya njiani, njiani wanayafanya haya. Wala yaaduna hadha khilafa almur, wala wao hawahesabu kwamba kufanya hivi wanakwenda kinyume na murua nzuri. Wa ala kulli hali, Sheikh anasema lakini katika hali yoyote ile, hadha ma yarahu alfuqahau, haya ndiyo wanaoyaona wanavyuoni rahimahumullah, wameona hivyo. Fi hadhihi almas'ala, katika mas'ala hii, annahu, wameona ya kwamba yashtaritu lilwalii, inashartishwa kwa walii an yakuna adlan, awe muadilifu, awe na uadilifu. Wa madha nasnau idhan, sasa shekhe anauliza nini tufanye sisi kwa maana hiyo, ikiwa haya yalizungumzwa yanaitwa si katika uadilifu na sharti za wilaya kunatakikana adala, anasema sisi twafanya nini kwa maana hiyo sasa? Idha kana kullu aqaribaha, ikiwa kila yule jamaa wa karibu wa mwanamke haliki lihahum, jengine hilo haliki lihahum, ikiwa kila jamaa wa mwanamke ambaye ndo walii kila siku yeye apara ndevu zake, haliki lihahu, ananyoa ndevu, pia si adala hiyo. Alafu wewe walii, walii gani wewe na yeye mko sawa sawa mwanao bwana, videvu vyote vinateleza, wenda muozesha binti yako, si afadhali? Samahanini, bora muozeshwe nyote. Tumetoka. Utamkuta mtu kila wakati, wiki hata wiki haufiki, kiwembe anapara. Kipi wakikimbia wewe? Shekhe, wewe si adala. Kwa hiyo wewe hufai kusimamia, si yule tu eh? Tumemwona yule naye hafai, si ndio? Lakini hawafai wengi.
Ndio maana shekhe akasema tutafanyaje sie sasa hivi? We aliyokuozesha vipi? Ndevu alikuwa anazo? Tufahamiane uzuri, maana tufahamane kwanza, sio kwamba kila alikuwa hana ndevu ndio hivyo eh. Kuna mwingine kawaida hana kwa sababu hazioti, huyo yeye haingii katika hilo. Lakini shekhe, wale ambao Allah kawajalia waota, lakini kila siku wanatoa nini? Wanazipara ndevu zao. Anatafuta nini? Awe kijana au vipi? Anakimbia shikamoo za barabarani. Manake ndio si mwadilifu wewe, ndio inakuonyesha wazi kwamba wewe uadilifu hauna, kwa sababu unapoweka hizo ndio unauvuta uadilifu. Kwa sababu ili uwe mwadilifu manake ukimbie mambo ya madhambi. Tupo eh? Sasa ukiwa na ndevu, ndevu pia zinakusababisha, ni miongoni mwa mambo yanayokupelekea kuweza kuyahama baadhi ya maovu. Wewe ukimkuta binti njiani, shekhe, tupo eh? Una sheshevule kama la ndevu kama yale, uanze kumwambia subiri nikuulize, shekhe atakwambia nyoo kidingi we, si ndio? Mwenye hakutaki, sababu anakuona mtu mzima. Wewe mwenyewe utajipanga, ngoja yule nende nikachupe mshipi, si ndio? Ukikaribia, shikamoo mzee, wewe mwenyewe unasema da, si ndio? Sasa unakimbia hayo, uwe kijana siku zote, maanake uonekane sharo baro, uadilifu hakuna. Naam, haliki lihahu faman yuzawijuha, nani atamuozesha huyu sasa? Ikiwa watu ni wanyoa ndevu, wapiga kahawa, wapiga kisusi barabarani huko, ataozeshwa na nani huyu? Yuzawijuha alqadhi, itabidi akapelekwa kadhi, au maadhunu lankiha, au tuseme kwamba ndoa huyu basi tena yeye tumwambie we bwana, ndoa hakuna, itabidi ukae tu, kwa sababu ndoa ili si lazima kuna walii, na yeye walii atakuwa hana sasa. Maana baba ndo huyo mnyoa ndevu, mpiga kahawa barabarani, mvuta sigara, kaka hivyo hivyo, babu hasemekani, ndio mpaka na tumbaku yeye, mpaka meno yashabadilika rangi kwa kupiga na ugoro na mengineo. Tuko pamoja eh? Sijui nani atamuozesha. Fahadhi almas'ala fi alhaqiqati, anasema shekhe, mas'ala hii kiuhakika kabisa, lau tabaknaha, tukisema tuyafanyie kazi haya, kad la najidu ahadan yuzawiju mawaliyatahu, tunaweza tusimpate hata mmoja wa kumuozesha yule anemsimamia walii wake, illa asharatan fil mia, isipokuwa kwenye mamia tuweza pata 10, mmoja katika 10, katika mia labda tuweza tukampata mmoja katika 10. La siyama fi mas'alatin hayyinan adhima, hasa hasa katika masala ambayo ni mepesi lakini ni matukufu sana. Wa hiya nayo alghiba, kusengenya. Nani leo asalimika kusengenya? Si tumeona kwamba kusengenya pia inaondosha adala. Haya, tuseme wewe ndio una ndevu, hunywi kahawa barabarani, tupo eh? Lakini nani asalimika leo na kusengenya? Alghiba. Fama takadu tajidu ahadan, huwezi ukamkuta yote saliman min alghiba, amesalimika na kusengenya. Atadruna mal ghiba? Nyinyi mnajua kusengenya ni nini? Aliulizwa Mtume kuuliza masahaba kama hivi. Masahaba akasema tunajua eh. Vipi? Akasema dhikiruka akhaka. Wale wakasema Allahu wa rasuluhu alam, sisi hatujui, Allah na Mtume ndio wanajua. Mtume akawaambia alghiba huwa dhikruka akhaka bima yakrahu, ni kumtaja ndugu yako au mwenzako kwa lile ambalo alichukia. Masahaba wakamwambia kaifa in kana fi akhi ma aqul, ikiwa analo huyo ilo nilolisema analo, takuwa bado nimemsengenya. Mtume sallam akamwambia in lam yakun fihi ma taqul, in kana fihi ma taqul faqad ightabtahu, akiwa analo ilo ulilolisema ndio umemsengenya huyo. Kumsengenya maana ni kumsema mtu kwa jambo ambalo analo lakini anakataa, anachukia.
Ni kibaka kweli, kibaka, lakini ndio ukimwita wewe kibaka anakubali? Utakwambia wewe no manini, utanikoma shekhe. Na akiwa hana, hujamsengenya, umemsingizia. Nani leo hajafanya hilo jambo? Kwa hiyo nani ataozesha mabinti wetu? Falghiba walau maratan wahida yu'tabaru linsanu kharijan biha min aladala, kusengenya anawezingatiwa mtu kwamba ametoka nje uadilifu. Fala yasihu an yakuna waliyan, haisilihi kuwa yeye ni walii. Qala Ibn Abdil Qawi rahimahullahu fi lmandhuma, amesema Ibn Abdil Qawi katika shairi zake, walau qila sughra ghibatan wa namima wa kiltahuma kubra ala nasin Ahmad. Anasema inasemekana kwamba ni dogo sana kusengenya, yani kusengenya tu anasema ni kitu kidogo sana, na namima kutia fitina ni kitu kidogo, lakini ukweli wake yote mawili kubra ni magumu makubwa sana. Ala nas Ahmadi, kwa mujibu wa maelezo ya Imamu Ahmadi ni katika mambo makubwa sana. Naam, anasema wa ala hadha falmas'alatu mushkilatun jidda, kwa utaratibu huu basi kesi yetu hii ina mushkili kubwa sana. Walihadha, na kwa sababu hiyo, yara baadhu alashab, ndio maana wameona baadhi ya maulamaa rahimahumullahu anna aladalata, kwamba uadilifu laisat bisharti, kwa sababu wameona kwamba tukilifanya hili kuwa sharti ndoa itakuwa hakuna. Ndio maana wakaona kwamba uadilifu si sharti ya kuwa mtu asiwe nini kusimamia ndoa, kama tulivyoona huko nyuma. Wa innama shartu al-amana, wakasema kwamba sharti ni uaminifu, an yakuna murdhiyan mardhiyan wa aminan, awe ni mwenye kuridhia, awe ni mwaminifu, ala bintihi, awe mwaminifu kwa binti yake. Lakini yule uaminifu kwa binti yake hana, eh? Yule aliyeuliziwa yule, ye hana uaminifu wa binti yake, si ndio anamdai mwenyewe? Kuna mmoja alifanya hivyo akaulizwa, akasema sasa mtu unapanda mgomba wangu ndizi akale mwingine, sema anakula mwenyewe ndizi yake. Allah tuhifadhi. Wa alla yardha laha ghairu kuf'in, na asije akamridhia mtu kuwa walii ambaye yani awe mwaminifu walii. Wa alla yardha laha, na walii ni yule ambaye haridhiki kwa mwanawe kumridhia mwanawe kuolewa ghairu kufi, na mtu ambaye si kufu yake, yani haendani naye. Wa hadha huwa alhaq. Sheikh anasema hiyo ndio haki bwana. Wa kam min insanin mustaqimu dhahir, kwani kuna watu wangapi ukiwatizama dhahiri wako vizuri, mashehe wakubwa, lakin binisbati libintihi, lakini kwa upande wa binti yake la yuhimuhu illa darahim, hana habari naye ila kumuomba hela tu basi. Wapo ni mashehe waaminifu, lakini hana kwa binti yake, hana lolote linalomshughulisha yeye, anahitaji hela tu. Hata kama atatokea mtu akamwambia, mzee, vipi, namhitaji binti yako, chukua 20,000 hizi niletea, atapeleka yeye. Wapo hao. Fayakhudhu darahim, yeye anaweza akachukua tu pesa, wayuzawijuha afsaka nnasi wala yahtam, akamuozesha yule fasiki katika mafasiki kuliko watu wote, na wala asishughulike yeye. Wapo kama hao. Sasa huyo ndo hafai wali, kwa maana wali ni yule ambaye aumwa na yule mtoto wake. Fahadha fi lhaqiqati la yasluhu, hii kiuhakika haisilihi an yakuna waliyan, huyu kama huyu hasilihi, yani haifai kuwa wali huyu ambaye yeye anahitaji pesa tu. Wa khiyanatuhu libintihi tunafi adalatuhu, kule kumfanyia khiana binti yake kuna kanusha uadilifu, kwa maana kuwa si adilifu. Ikiwa yeye hawezi kumpeleka binti yake pahala salama, yeye anachohitaji ni pesa tu, huyu hafai kuwa mwadilifu, si uadilifu huyu.
Fasawabu fi hadhihi almas'ala, jambo la sawa katika masala hii, annahu la budda an yakuna alwaliyu mu'taminan, hakuna budi wali lazima awe ni muaminifu, ala muwaliyatihi au ala bintihi, kwa yule binti yake anampeleka pahala kwa kuaminika. Hadha ahamu shurut, hii ndiyo sharti muhimu, ni kwamba je, huyu kwanza Uislamu ni lazima eh? Madhal ni Muislamu wali, kinachoangaliwa zaidi, je, huyu ana usalama, anachunguza na anafuatilia usalama wa binti yake, au yeye anajali kupata pesa tu na kupunguza farumu ya chakula nyumbani kwake? Maana kuna wengine wanaona mzigo aomba atoke mtu aje apunguze kilo yake ya kupika nyumbani. Kwa hiyo akija mlevi, akija nani, ambia wewe utakwenda tu, utaka usitaki. Huyu ndo hafai. Wadhalika, na yamekuwa hayo, liannahu yatasarrafu limaslahatin ghairihi, kwa sababu yeye anafanya matendo haya tasarufu kwa manufaa ya mwingine, anafanya kwa manufaa ya mwingine. Fautubira tahqiqi almaslahati fi haqi dhalika alghair, kwa hiyo yanazingatiwa uhakikikaji wa maslaha kwa haki ya huyo mwingine. Manake yeye anapomuozesha mwanawe si kwa maslaha yake yeye, ile ndoa ni maslaha ya yule binti yake. Sasa yeye anapompeleka kwa mtu si stahiki, itakuwa kaangalia maslaha yake yeye, sio kama anafahamika. Atakuwa amechunga maslaha kwamba anapata hela, atachunga maslaha kwamba napunguza mzigo nyumbani kwangu, ataniondokea huyu. Kachunga maslahi yake yeye, hakuchunga maslaha ya yule ambaye anakwenda kuolewa. Amma adalatuhu wa dinuhu, anasema ama uadilifu wake na dini yake, fahadha ilaihi huwa, ni ya kwake mwenyewe. Uadilifu wake na dini yake ni kwake yeye mwenyewe. Kinachozingatiwa, je, yuko kwenye kutizama na kuchunga amani ya mtoto wake au vipi? Wa kathiru min alabai, asema wengi katika mababa, tajiduhu fasiqan, utawakuta ni mafasik, tena min afsaqi ibadillah, tena ni katika mafasiki wakubwa zaidi katika waja wa Allah. Yashrabu alkhamra wa yazni, utakuta pengine mtu ankunywa pombe anazini. Wayulhiku wayahlaqu lihiyatahu, anyoa ndevu zake. Wayashrabu dukhan, avuta sigara. Wayuamilu bilghushi, anafanya miamala ya ghushi ya udanganyifu. Wayakhtabu nnasa, anasengenya watu. Wayanmu, anafanya namima baina nnasi, kutia fitina kwa baina ya watu. Lakini binisbati limaslahati bintihi, kwa ukija kwa upande wa maslaha binti yake, la yumkin an yufarrita fihi abadan, hafanyi mapungufu hata siku moja. Mzinifu, lakini hakubali mwanae kumpeleka kwa mzinifu. Ukaenda kuuza vipi, lakini huyo nini, huyu inaonekana mwadilifu, basi huyu afaa, huyu haangalii hela yeye, kama yeye yumo kwenye mabaya, lakini hapendi mtoto wake ampeleke kule. Huyu ana maana ana uaminifu. Fi Raudhi Almurabbai, katika kitabu kinaitwa Raudhi Almurabbai ma hashiyati Ibn Qasim, pamoja na kitabu kinaitwa Hashiyati ya Ibn Qasim, katika mujalladi 6 sahifa nambari 265 imekuja hivi: istathna min aladalati faqala, yeye amevua katika uadilifu akasema, illa fi sultanin, isipokuwa kiongozi wa nchi, kama tulivyopita nyuma. Yeye hakuna sharti ya kuwa mwadilifu ndiyo ndoa zisihi. Wasayidu, na yule bwana aliyekuwa na mtumwa wake, hawa yuzawiju amatahu, ataweza kumwozesha binti yake, yani mjakazi wake. Fa innahu la yashtatu aladala, anapomwozesha yeye hakuna sharti ya adala. Idha zawaja sultani man la waliya laha, pale kiongozi akimuozesha mwanamke ambaye hana walii, fala tashtaritu aladala, hakuna sharti ya kwamba yule kiongozi lazima uadilifu. Kwa nini? Liannana law ishtaratna fi sultani aladala, sisi tukishartisha kwa sultani, kwa kiongozi lazima awe mwadilifu, Lakana fi dhalika tadhyiqun ala almuslimina, itakuwa hapo ni kuwapadhiki Waislamu. Sasa itakuwa umewapadhiki, maana sasa watakosa walii, wale walikuwa watakuwa wakosa wali, hawana walii. Fa idha qadarna, kwa mfano tukichukulia, kwa mfano tujalie anna sultana yashrabu alkhamra, tuchukulie mfano kiongozi huyu anakunywa pombe, wayaktulu dhulma, au wa watu kwa dhulma, wayalabu alkamar, acheza kamari. Fahal naqulu, je, tutasema taskutu wilayatahu ala almuslimin? Tutasema kwamba uwalii wake utaondoka kwa Waislamu, kwamba si walii tena, hafai walii? Jawabu anasema la, la taskut, haudondoki. Fahuwa waliyun ala almuslimina, yeye ndiye atakuwa walii kwa Waislamu wote ambao hawana mawalii. Walau faala ma faala min alfujur, afanye afanyayo katika uovu, yeye walii wao. Ma lam nara kufran bawaha indana fihi min Allahi burhan, madhal hatujaona sisi ukafiri waziwazi kwake yeye, tena ukafiri ambao una hoja kwamba sasa ule ni ukafiri, hatujaona hilo bado, atakuwa ndio walii. Wakadhalika sayyidu, hivyo hivyo bwana mkubwa aliyemiliki mtumwa, ma amatihi, pamoja na mjakazi wake. Walau kana fasikan yuzawijuha, hata kama huyu sayyidi ni fasik, yuzawiju binta amataha, atamwozesha mjakazi wake. Kwa nini? Liannaha malun, kwa sababu mtumwa ni mali. Walakin, lakini la budda an yakuna fisquhu la yakhillu bimaslihati almar'a, lakini itachunguzwa vile vile kwamba huo ufasiki wake, hata akiwa fasiki anakubalika, lakini usije ukawa ufasiki wake yani uwe ufasiki huo la yakhilu bimaslahati almar'a, usije ukatia kasoro kwenye maslaha ya yule mwanamke. Ikiwa na yeye huyo saidi atakuwa na sifa kama ile ya kuhitaji pesa tu, pasi na kuchungua kwamba pale ule mtumwa wake atakuwa salama au si salama, hapo pia itakuwa haikubaliki. Fa in kana yakhillu, ikiwa itaondosha usalama wa mwanamke, fala, basi uwalii pia naye atakuwa hana. Fayajibu alaihi an yattaqillaha, kwa hiyo inawajibika kwa walii kama huyo amuogope Allah azza wa jalla mwenye nguvu alitukuka. Fa in ulima, ikifahamika annahu lam yattaqillaha fi dhalik, ya kwamba yeye hamuogopi Mungu katika hilo, anamuozesha tu mtumwe kwa mtu jambazi, pengine usalama wake hakuna hapo bwana, falaha alhaqu, mwanamke pamoja na kwamba yeye hana utawala, lakini anayo haki fi an tutalibahu, kumkatalia na kwenda kumshtaki pahala, au an tamtania, au kujizuia kabisa, wala yujbiruha, na hawezi kulazimishwa kabisa. Inshallah, wallahu aalam. Tufikie hapo leo, tumemaliza swali letu. Nafikiri tutakuwa tumefahamiana kwa ufupi, tumelijibu swali, itakuwa tumefahamu bila shaka. Kama kuna ufafanuzi mwingine, kuna swali kidogo lilokuwa halijafahamika, basi tulizuulize tupate tuweke sawa. Naam, naonekana hamna. Naam.
Shehe, pamoja na maelezo mengi ambayo yalitolewa hapo na hao wanawazuoni katika hii hukumu ya kwamba walii kama walii akiwa fasiki hafai, lakini kiongozi nawe awavyo atafaa kuwa walii. Je, hapa labda kwa dalili gani za kwamba huyu walii kama walii hafai kuwa walii, lakini kiongozi atafaa? Na kama kiongozi awe awavyo ni fasiki afaa kuwa walii, je, huyu kama walii wa Uislamu yeye hafai kuondoshewa na Uislamu?
Kwanza swali lako ulikokwenda siko. Tunazungumzia uwalii wa kuozesha hapa, eh? Sio ule uwalii wa kuwaongoza watu. Naona kama wewe kama umekwenda huko, sio nimekufahamu vibaya. Tupo ndiko ulikokwenda, eh? Sasa si hatujaenda huko ya kwamba huyu kiongozi hata kama ni fasiki ina maana ataondoshewa na Waislamu. Hatuko huko, eh? Tunazungumza kusimamia nini? Ndoa. Kuna watu hawana mawalii. Unauliza ushahidi huu kwamba hata kama ni fasiki, ushahidi uko wapi? Ushahidi, kuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, Man la waliya, yoyote ambaye hana wali, falhakimu waliya man la waliya la. Hakimu kwa maana kiongozi ni walii kwa yule ambaye hana walii. Hakusema kwamba lazima sifa ya adala, hakuitaja. Tunaelewana eh? Shekhe upo? Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba yule ambaye hana walii, falhakimu waliya man la waliya la, ambaye hana walii, kiongozi ndiyo walii wake kwa yule ambaye hana nani? Hana walii. Kwa hiyo kwanza kwa dalili hiyo, lakini dalili ya pili ambayo inaonyesha kwamba hiyo ni ipo ina imethibiti kwa mujibu wa tasarrufati alulama, kwa mujibu wa maulamaa walivyopita, kwamba tokea huko nyuma basi wale waliosimamia kuwaongoza Waislamu walitokezea mawali kwa nani, mahakimu ambao ni mafasiki wengi tu. Tupo pamoja eh? Na kipindi hicho walikuwepo masahaba baadhi ya wengine, kwa mfano Harun Rashidi, kila mmoja anamjua eh? Nani huyu Harun Rashidi huyu? Nani yule? Hajjaji bin Yusuf. Tupo eh? Si alikuwa kiongozi wa Uislamu, ulimwengu mzima wajua matatizo yake, na ilikuwa zama za masahaba, lakini masahaba hawakukataa kumzuia Hajaji asiozeshe ndoa za wale ambao hawana mawalii. Ukiacha huyo na wengi ambao walikuja kutawalia Waislamu ambao dhahiri wanaonekana ni mafasik, hakuna mwana wa chuoni aliyesema kwamba yule hafai. Hii yote ina maana inaonekana kwamba salafuna saleh hivi ndivyo walivyofahamu. Tunaelewana? Na kwa sababu gani wametaja sababu hapa, kama ulikuwa uko makini, kwamba tukisema tumfanye kwamba huyu lazima na yeye, Allah anajua vizuri sana, ndio maana akaondosha hukumu hii kwa yule, kwa sababu ukiondosha kwa yule ina maana unasema leo hakuna nini, hakuna ndoa. Tupo eh? Ukisema unaweka ile sharti kwa yule, manake unakataa kwamba hakuna nini, ndoa. Ukiweka ile sharti la adala hili la, basi itakuwa hakuna ndoa leo ya kuozeshwa, kwa sababu wote wanywa kahawa barabarani, wote wanywa supu barabarani, wote wanafanya kusengenya, wote wanyoa ndevu. Kwa maana hiyo, kukiwa hakuna ndoa kutatokea nini? Manake ni zinaa. Tupo eh? Manake itakuwa ni nini? Ni zinaa. Sasa kuondosha mabalaa kama hayo katika sheria, kuna kitu kinaitwa saddi dharia. Kuondosha nini? Kuzuia majanga. Yaani sheria yetu ya Kiislamu imekuja ina makasidi shariatuna, makusudio sheria yetu yani jalbil manafi au daf'i almafasid ani nnas, ndio sheria yetu. Imekuja sheria zake zote zimewekwa kwa ajili tu ya kuwaletea manufaa Waislamu na kuwakinga na nini? Mafsada. Sasa tukisema tukiweka sheria hii itakuwa hakuna jalbil manafi'i wala hakuna daf'i almafasidi ani nnas. Itakuwa sheria hii itakuwa imeleta mafsada kwa nani? Kwa watu. Maana watu wakiwa hakuna wa kuwaoa, ndoa hazisihi, maana yake hakuna mtu atajizuia kuzini, si kweli? Sasa sheria yetu inapotokea katika hali kama hii, basi inakubali, kwa sababu ni hali ya dharura. Wanasheria wanasema inda dharura tankudhu alahkam au dharurat tubihu almahdhurat. Zikitokea dharura zinahalalisha hata kama ilikuwa ni haramu, tuchukue mfano, si ndio? Lakini ndio ishakuwa dharura, leo hatuna pa kwenda, wapi twende? Ni sasa wanakula mzoga, hurrimat alaikum almaitatu waddamu wa lahmul khinzir, si ndio? Lakini mbele ikaja faman turra ghaira baghin wala adi fala ithma alayhi. Yote ni nini hiyo? Jalbil manafi wa daf'i almafasid ani nnas.
Tuko pamoja? Pia wakasema katika watu wa fiqhia wakasema idha ta'arada mafsadatani ru'i a'dhamuhuma dararan biirtikabi akhafihima, ikitokea kwa Waislamu kukatokea majanga mawili, yote majanga tupo, kwamba huyu kuozesha ni janga kwa sababu ni fasiki, si ndio? Lakini tukiacha kuozesha pia janga vile vile, si ndio? Yote majanga mawili. Kwa ikitokea matatizo mawili, wanasema ru'iya a'dhamuhuma dharara birtikabi akhafihima, litakalotizamwa na kuchungwa ni lile kubwa lao na watu watalifanya lile dogo. Sasa madhara ya kuozesha wali fasiki ni madogo kuliko kutokuozesha mtu akakaa mwanamke hana mume. Kwa hiyo dalili ziko nyingi tu, tupo eh? Dalili ziko nyingi za kisheria ambazo zinathibitisha hili. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil
Kabla ya kuondoka.